الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول المؤلف رحمه الله: الاستقرار في المدينة. هنا الاستقرار في المدينة ونزول باقي الشرائع وإكمال الدين. Kutulizana Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina na kushuka sheria zilizobakia pale Madina na kukamilishwa dini. Yaqulu Sheikh rahimahullah, falamma istaqarra bil Madina umira bibaqiyati shara'i al-Islam. Mtume alipotulizana Madina akaamrishwa sheria nyingine zilizobakia za Uislamu, mithla zaka والصوم والحج والجهاد والأذان والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر وغير ذلك من شرائع الإسلام. Hizi zote zilifaradhishwa zikaamrishwa pale Mtume alipohamia Madina: zaka, saum, haji, jihad, adhan, kuamrisha mema na kukataza maovu na mengineo katika sheria za Uislamu. Akhadha ala hadha 10 sinin wa ba'daha tuwfiya salawatullahi wa salamuhu alayhi. Ilimchukua hii miaka 10 pale Madina, baadaye alikufa Mtume salawatullahi wa salamuhu alayhi, wa dinuhu baqin wa hadha dinuhu, alikufa na hali dini yake imebakia, na hii ndiyo dini yake. La khaira illa dalla al-ummata alayhi, hakuna kheri yoyote isipokuwa Mtume amewafahamisha umma juu ya kheri hiyo. Wala sharra illa hadharaha minhu, wala hakuna shari yoyote isipokuwa Mtume amewatahadharisha umati wake na shari hiyo. Kwa Mtume alipofariki tayari dini imekamilika, hakuna jambo la kheri isipokuwa tayari Mtume amelifundisha, hakuna jambo la shari isipokuwa tayari Mtume amelitahadharisha. Wal khairu alladhi dallaha alayhi at-tauhid wa jami'u ma yuhibbuhu Allah wa yardah, kheri ambayo Mtume aliifundisha na kuifahamisha ni tauhid na mambo yote ambayo Allah anayapenda na kuyaridhia. Yote hayo tayari ilikuwa Allah Mtume ameshawafahamisha masahaba. Washarru alladhi hadhara minhu ashirku wa jami'u ma yakrahuhu Allah wa ya'bah, shari ambayo Mtume aliitahadharisha ni ushirikina na mambo yote ambayo Allah anayachukia na kuyakataa. Ba'athahu Allahu ila nnasi kafa, Allah amempeleka mtume wake kwa watu wote. Waftaradha Allahu ta'atahu ala jami'i thaqalain aljinni wal ins, Allah amewafaradhisha wote majini na watu kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Hili jambo amelifaradhisha kwa wote, majini, watu wote wamefaradhishiwa ta'at Allah, kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Wadalilu qawluhu ta'ala, qul ya ayuha nnas inni rasulullahi ilaykum jami'a, sema enyi watu, mimi ni mtume wa Allah kwenu nyinyi nyote. Yaqulu Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, hadha kama sabaqa bayanuhu anna ash-shari'ata nazalat bitadrij hatta takamalat walillahi alhamdu qabla wafati an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Kama ilivyotangulia uwazi wake ni kwamba sheria hii ya Uislamu ilishuka kidogo kidogo mpaka ikakamilika, walillahi alhamdu, kabla ya kufa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ikawa imeshakamilika sheria zake kamili. Wa anzala Allahu alayhi al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati Wa raditu lakumul islama dina. Allah akateremsha aya hii, leo nimekukamilishieni dini yenu na nimekamilisha na kutimiza kwenu neema zangu na nimeuridhia kwenu Uislamu kuwa ndiyo dini ya haki. Wa ba'da nuzuli hadhihi al-aya bimuddatin yasira tuwfiya an-nabiy sallallahu alayhi wasallama wa dinuhu baqin ila an taquma as-saa. Baada ya kushuka aya hii kwa muda mchache, Mtume sallallahu alaihi wasallam akafariki na dini yake hii ni yenye kubakia mpaka kiyama kitakaposimama. Kwa hiyo Mtume alipofariki tayari dini imekamilika, kila jambo, upande wa ibada, upande wa muamalat, upande wa aqida, upande wa akhlaq, kila jambo la dini tayari lilikuwa limekamilika. Kwa hiyo yatakayokuja baada ya hapo, baada ya kukamilishwa dini hii, Allah baada ya kuikamilisha, yanayokuja baada hayo sasa ni uzushi. Likiletwa jambo ambalo halipo katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi jambo hilo ni uzushi mtupu. Wa akmala Allahu bihi ddin, Allah akamkamilishia dini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wadalilu qawluhu ta'ala, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Yaqulu Sheikh al-Fawzan, falam yutawaffa sallallahu alayhi wasallam illa ba'da an akmala Allahu bihi ad-din. Mtume hakufa isipokuwa baada ya Allah kumkamilishia dini, wa atamma bihi ni'ma, na akamtimizia neema, wa anzala alayhi qawlahu ta'ala, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. يقول هذه الآية نزلت هذه الآية على رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو واقف في عرفة في حجة الوداع من يوم الجمعة. Aya hii ilishuka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na hali amesimama pale uwanja wa Arafa katika hijjatul wadaa siku ya Ijumaa. Mayahudi walimwambia Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, innakum taqra'una ayatan fi kitabillah law nazalat alayna ma'shara al-yahudi latakhadhnaha ida au latakhadhnahu ida. Nyinyi mnasoma aya katika Qur'ani, lau ingeshuka kwetu sisi tungeifanya siku hiyo iliposhuka ni Idi. Umar akauliza aya gani? Wakasema aya hii, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina. Mayahudi wasema lau siku hii aliyosema Allah kwamba amekukamilishieni dini yenu ingeshuka aya hii kwetu tungefanya siku hii ni Idi. Umar akamwambia sisi hatukughafilika nayo, sisi twajua siku iliposhuka mpaka wakati iliposhuka aya hiyo. Aya hiyo imeshuka siku ya Ijumaa jioni katika uwanja wa Arafa, wakati Mtume sallam anatoa hutuba yake, ikashuka aya hii. Kwa hiyo hatukughafilika nayo kama mnavyodhania nyinyi Mayahudi. Kwa ni aya adhima, wal Qur'anu kulluhu adhim, lakini aya hii ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameikamilisha dini hii ni aya adhima. Ndio Ibn Kathir rahimahullah katika tafsiri hii ya aya hii anasema Waislamu hawahitaji ibada nyingine isipokuwa hizi, hawahitaji sheria nyingine isipokuwa hizi sheria za Mtume zilizowekwa. Hakuna jambo lolote linalohitajika sasa hivi kwa Waislamu kwa sababu tayari dini yao imekamilika. Kwa hiyo nazalat hadhihi alaya ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa huwa waqifun fi Arafa fi hijjati alwada' min yawmi aljumaa wa aasha ba'daha sallallahu alayhi wasallam muddatan yasira. Aliishi baada ya hii Mtume saa sallam muda mchache, wantaqala ila rafiqi al-a'la, akagura kwenda kwa arrafiqi al-a'la. Wataraka ummatahu ala almihajjati albayda lailiha kanahariha la yazighu anha illa halik, akauacha ummati wake juu ya njia nyeupe, usiku wake ni kama mchana wake. La yazighu anha illa halik, haiwachi njia hiyo isipokuwa mwenye kuangamia. Mtume ametuachia njia nyeupe, usiku ni kama mchana, yani mambo yote tayari yamebainishwa, hila halali, hila haramu, hili sunna, hili bid'a, hii tauhidi, huu shirikina, tayari kila kitu kiko wazi, njia nyeupe kabisa, hakuna matatizo. Wa fi hadhihi alaya shahadatun min Allahi azza wa jalla ala kamali hadha ad-din. Katika aya hii kuna shahada, ushuhuda wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa ukamilifu wa dini hii, wa shumulihi limasalihi al-ibad, na kuenea kwake dini hii kwa maslaha ya waja wake, wa halli qadayahum wa mashakilihim ila an taquma as-saa, pia kutatuliwa maswala yao yote na matatizo yao mpaka kiyama kisimame. Wa huwa salihun likulli zamanin wa makan, dini hii ni salih, ni yenye kufaa kwa kila wakati na kila mahali. La yahtajuna ba'dahu ila shari'atin ukhra au ila kitabin yanzilu au ila yunzalu au ila rasulin yub'athu ba'da ar-rasuli sallallahu alayhi wasallam. Waislamu hawahitaji baada ya dini hii sheria nyingine au kitabu kingine kitakachoteremshwa au mtume mwingine atakayepelekwa baada ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Fama min qadiyatin tajiddu wama nazilatin tanzilu ila yaumi alqiyamah illa wa fi shari'ati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam halluha wal hukmu fiha. Hakuna masala yoyote mapya wala hakuna jambo lolote linaloshuka mpaka siku ya Kiyama isipokuwa katika sheria ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuna utatuzi wa masala hayo na kuyahukumu masala hayo. Walakinna sha'na fi man yuhsinu listinbat walistidlala fil ahkami walqadaya, lakini jambo lenyewe lilivyo ni kwa yule ambaye anafanya vizuri istinbat, kuchukua aya na kuiweka katika hukumu yake na kutolea dalili katika ahkam na masaili mbalimbali. Faidha tawaffara ahlul ilmi wa ahlul ijtihad alladhina tatawaffaru fihim shurutu lijtihad fa inna hadhihi ash-shari'ata kamilah wa fiha hallu almashakili kulliha. Ahlul ilmi wakikithiri na watu wa ijtihadi ambao zimekamilika au yamekamilika kwao masharti ya kujitahidi, basi sheria hii ni kamili na ndani yake kuna kutatuliwa matatizo yote. Wa innama yahsulu an-naqsu min nahiyatina nahnu, yaqulu Sheikh al-Fawzan, wa innama yahsulu an-naqsu min nahiyatina nahnu min nahiyati qusuri al-ilm wa adami idraki ma anzala Allah subhanahu wa ta'ala au min nahiyati al-hawa, isipokuwa hupatikana upungufu kwa upande wetu sisi, upande wa kusuru ilmi, uchache wa elimu na kutofahamu aya hizi alizoteremsha Allah subhanahu wa ta'ala, au kwa upande wa hawa, tunafuata hawa za nafsi. Kwa hiyo hatufahamu Qur'ani na Sunna kwa kufuata ufahamu wa salaf, la, tunafuata hawa za nafsi. Bi an yakuna huna hawa yasrifu anil haqi, ile matamanio ya nafsi yanampondoa mtu na haki na kuwa hafuati haki, anafuata zile hawa zake. Lakini dini iko safi, haina uchafu wowote wa bid'a, haina uchafu wowote wa kuimba wala nini. Dini iko safi kabisa, mambo yote yako wazi. Sasa hii hawa iliyoingia katika nafsi zetu ndiyo tumejitia kwamba hatufahamu Qur'ani, hatutaki kufahamu Qur'ani na Sunna kwa ufahamu wa salafu saleh. Kwa vile hatutaki ufahamu huo, ndio yanatokea mambo haya ya bid'a. Sasa wengine wanafanya bid'a, wengine wanajiimbia tu mbele za wanaume wenzao wanaimba. Ni kufuata hawa tu. Lakini dini iko safi, dini iko kamili. Uislamu hauna uchafu uchafu wa bid'a kabisa. Uislamu ni safi, hauna akida mbaya mbaya, hauna akhlaq mbaya mbaya, lakini hawa za nafsi zimetutawala, ndio yanatokea mambo haya. Yaqul wa illa fahadha ad-dinu salihun wa shamilun wa kamil qad aghna Allahu bihi al-ummata al-islamiyya ila an taquma as-sa'a. Nasema vinginevyo ni kwamba dini hii ni saleh, inafaa kila wakati na kila mahali, wa shamil, na ni yenye kuenea, wa kamil, na ni dini yenye kukamilika. Allah ameutosheleza kwa dini hii umma wa Kiislamu mpaka kisimame kiyama. Hawahitaji sheria nyingine, hawahitaji ibada nyingine. Idha amilat bihi haqqa al-amal wa raja'at ilayhi fi umuriha, ikiwa umma utatekeleza haki ya utekelezaji na umma utarudi kwenye dini hii, fi umuriha, katika mambo yao yote umma, mambo yatakwenda vizuri. Lakini hawa zimetutawala, ujinga mwingi, watu ni wajinga, wanajifanya kwamba wanajua. Hii ndio tatizo kubwa tulilonalo. Lau sakata aljahil lazala alkhilaf, mmoja anasema lau jahili angenyamaza ingekuwa hakuna hizi khilafu hizi za watu, matatizo matizo. Lakini watu wajinga pia wanazungumza katika masala ya dini. Mtu hajui lolote, lakini yeye ndo anazungumza, anasikilizwa na kutoa khutba na nini. Mtu jahili hajasoma. Hadithi ya Mtume sallam iko wazi, inna Allaha la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min al-ibad walakin yaqbidu al-ilma biqabdi al-ulama fa idha lam yubqi 'aliman ittakhadha an-nasu ru'usan juhalan. Maulamaa vile wakifariki, Allah subhanahu wa ta'ala haichukui ilmu kwa maulamaa papo wakawa hawana ilmu, lakini anaichukua ilmu kwa kuwafisha hawa maulamaa mpaka asipombakisha yoyote katika maulamaa. Sasa watu ndio watafuta wajinga, wakawa na wauliza maswala yao. Sasa kuimba yafaa? Yafaa. Mtu jahili wamuuliza ajibu nini sasa? Ni jahili, si atajibu yafaa. Kwa ittakhadha an-nasu ru'usan juhala fasuilu faaftau bighairi ilmin fadhallu wa adallu, wao wamepotea halafu wanaopoteza watu. Jambo la ilmu ni jambo la dini, haitakii mtu kufutu masala na wakati hajui, ni hatari sana. Wala takfu ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basara wal fuad kullu ulaika kana anhu mas'ula. Mtu kama hajui aseme sijui, Allahu a'lam, lakini watoa majawabu sivyo, waingiza katika dini vitu ambavyo havimo, ni hatari. Dini si ya watu, dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allahu ta'ala, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul, mkiteta katika jambo, mkikhtalifiana katika jambo lolote, lirudisheni kwa Allah na mtume.
Arraddu ila Allah huwa arraddu ila kitabillah, warraddu ila rasuli ba'da wafatihi huwa arraddu ila sunnatihi. Kurudisha kwa Allah hilo jambo ni kurudisha kwenye kitabu cha Allah Quran, na kurudishwa kwa mtume baada ya kufa kwake ni kurudishwa jambo kwenye sunna zake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kama watu wangerudisha masala yao kwenye kitabu cha Allah na sunna za mtume, pia kusingekuwa na, lakini hawataki. Hawataki watu wa bid'a wote hawataki kurudi kwenye kitabu Allah wala sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Kwa wafanya mambo yao wenyewe bila kurudi katika Qur'ani na sunna, halafu wanajiita wao ni ahlus sunnati wal jamaa. Sunna gani? Sunna gani walionayo? Sunna ya kunywa ndevu ni sunna, na kuburuta makanzo mpaka chini za vidole. Sasa hawataki kurudi kwenye Qur'ani na sunna. Allah subhanahu wa ta'ala ziko wazi, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul. Hawataki. Waqala ta'ala wama ikhtalaftum fihi min shay'in fahukmuhu ila Allah, lolote mnalokhtalifiana katika jambo lolote hukumu yake iko kwa Allah. Fahadhihi al-aya raddun ala alladhina yarmuna ash-shari'ata al-islamiyya bilqusur au an-naqs. Aya hii inawarudi wale wanaosingizia sheria ya Kiislamu kwamba ina kusur, ina upungufu, min almalahida wazanadiqa au ansafi almutaallimin alladhina qasurat afhamuhum an idraki asrari hadhihi sharia. Hawa malahida, zanadiqa, wanafiki na wale ambao ni mutaalimin wamesoma nusu nusu, ambao fahamu zao kasurat an idraki asrari hadhihi sharia, zimezembea, zimepungua kufahamu siri za sheria hii. Fanasabu alqusura ila sharia, halafu wakanasibishia upungufu kwa sheria hii. Walam ya'lamu anna alqusura min indihim hum, hawajui kwamba ule upungufu ni wao wao uko kwao, si sheria. Fafiha raddun ala man ittahama ash-shari'ata bin-naqs. Kwa aya hii inawarudi wale wenye kuituhumu sheria hii ya Kiislamu kwamba ina upungufu, wa annaha lam tatanawal hajati al-ibad, na kwamba sheria hii haikukusanya mahitaji ya watu, wa masalihi al-ibadi wa masalih al-ibadi ila an taquma al-saa, na haikukusanya maslaha ya watu mpaka kisimame kiyama. Kwa hiyo sheria ni kamili. Au qala, au walisema innaha makhsusatun bizamani alawwal, kwamba sheria hii ni ya zama zile za kwanza, inahusu zama zile peke yake. Sheria hii ya Kiislamu inahusu zama zile za kwanza peke yake, as-sadru al-awwal, ile al-asru al-awwal ya Mtume sallam na masahaba wake. Lianna kathiran min al-juhal idha qila lahum hadha al-hukmu ash-shar'i qalu hadha zamanu ar-rasul waz-zamanu al-awwal, amma al-an taghayyarat al-ahwal wa tabaddalat al-umur. Wengi katika watu wajinga wanapoambiwa jambo hili hukumu ya kisheria ni hivi, wanasema hii ni wakati wa Mtume na zile zama za kwanza, ama sasa hivi mambo yamebadilika, hali zimebadilika. Wal ahkamu shar'iyya hadhihi liunasin madaw walimashakil intahat, wanasema hivyo. Hukumu hizi za kisheria ni za wale watu waliopita na mashakili yaliyomalizika, wanasema hivi. Wa hadha kufrun billahi azza wa jalla, hii ni kumkufuru Allah azza wa jalla, wa takdhibu liqaulihi ta'ala alyawma akmaltu lakum dinakum, Nilikadhibisha maneno haya ya Allah kwamba leo nimekukamilishieni dini yenu. Idhan akmala Allahu ad-dina lihadhihi al-umma ila an taquma as-sa'a likulli zamanin wa likulli makanin wa likulli jilin minan nas. Allah ameikamilisha dini hii kwa ummati huu mpaka kitakaposimama kiyama, kwa kila wakati, kila zama na kila mahali. Dini hii ni salih likulli zamanin wa makan wa likulli jilin minan nas, na kila watu. Si kwamba hii generation ya kisasa bwana haitakii sheria hizi za kukatwa mkono mwizi, za kupigwa mawe. Generation gani? Hadhihi sharia saliha likulli jilin minan nas. Wa fiha raddun aidan ala almubtadi'a, pia aya hii inawarudi mubtadi'a alladhina yuhdithuna ibadatan min indi anfusihim wa yansibunaha ila ad-din. Aya hii pia, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul, au al-yawma akmaltu lakum dinakum. Aya hii pia inawarudi mubtadia ambao wanazusha ibada kutokana na wao wenyewe, halafu wanazinasibisha kwenye dini. Walaysa laha dalilun min kitabillah wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam, wala hazina dalili kutoka katika kitabu cha Allah wala sunna ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Wa innama ibtada'uha bistihsanihim, isipokuwa wamezusha mambo hayo kwa istihzani zao tu, wakiona jambo ni zuri wanalitia katika dini. Au bitaqlidihim liman yuhsinuna bihi dhanna, au kwa kuwaiga watu ambao wanawadhania vizuri, min almukhrifin, katika hao watu wa khurafat, wa ashabi almatami wa shahawat, na watu wa tamaa na matamanio. Fayuhdithuna fi ddini ibadatan ma anzala Allahu biha min sultan, wanazusha katika dini ibada ambazo Allah hakuziteremshia hoja yoyote. Waqad qala sallallahu alayhi wasallam, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad, mwenye kuzusha katika dini yetu hii jambo ambalo halimo, fahuwa raddun, jambo hilo litarudishwa. Hadithi hii iko wazi kwamba inakataza kuzusha katika dini, lakini mubtadia sijui wasema nini katika hadithi hii, sijui wasema nini, au wakisoma vitabu kama wafunga macho. Manake ndio ada ya mubtadia, kama anavyosema Sheikhul Islam. Sheikhul Islam anasema hakuna mubtadia ila anaficha dalili, anazificha na anawachukia wale wanaodhihirisha dalili. Sasa dalili kama hizi za wazi wao hawazisomi katika vitabu vyao, na zimo hadithi hizi zimo, lakini hawazisomi, nadhani wanapita tu kwa wanafunzi wao, fika hapa wanairuka. Maana dalili iko wazi kwamba inakataza bid'a. Waqala alayhi salatu wassalam, wa iyyakum wa muhdathati al-umur fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dhalala. Tahadharini na mambo yenye kuzushwa, kwani kila lenye kuzushwa bid'a ni uzushi, na kila uzushi ni upotevu. Dalili nyingine hiyo ya wazi ya kukataza mambo ya bid'a. Lakini nadhani wanaekea mkono kama wale Mayahudi walivyoekea mkono ayatul rajmi. Falladhi yuhdithu ibadatin laysa laha dalilun min kitabillah wala min sunnati rasulillah fa innahu muttahimun lihadha ad-din bi'adami at-tamam. Yule ambaye anazusha ibada ambazo hazina dalili yoyote kutoka katika kitabu cha Allah wala sunna za mtume wa Allah, basi huyo anaituhumu dini hii kwamba haijakamilika. Wa huwa yuridu an yukammila ad-dina min indihi, na yeye anataka kuikamilisha dini Kutokana na yeye kwamba analeta bid'a, anazusha katika dini mambo ya bid'a ili aikamilishe dini. Wala ya'tarifu bitakmili llahi lahu, hakiri huyo ukamilisho wa Allah kwa dini hii. Allah ameikamilisha kwa aya hii, lakini yeye hakiri mubtadi, hakiri kwamba dini imekamilika. Ndio maana wakazusha mambo haya, Burda, Ithna Asharia, mabid'a yanayozushwa. Ihda Asharia, si Ithna Asharia, Ihda Asharia mnaijua? Ni bid'a hiyo imezushwa hiyo Ihda Asharia. يقول الشيخ الفوزان: فما لم يكن دينا في عهد النبي صلى الله عليه وسلم فإنه لا يكون من بعده دينا أبدا. Jambo ambalo halikuwa ni dini katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, jambo hilo halitakuwa baada yake dini kabisa. Fahadha raddun ala hadhihi at-tawaif, kwa hii ni raddi, ni kurudi vikundi hivi. At-taifa allati taqulu inna al-islama la yasluhu likulli zaman, lile kundi linalosema kwamba Uislamu haufai kwa kila zama, ni zama zile za kwanza peke yake. Au alladhina yabtadi'una albid'a almuhdathat allati laysa laha dalilun min kitabillah wa sunnati rasulihi, au wale wanaozusha mambo ya uzushi ambayo hayana dalili katika kitabu cha Allah na sunna za mtume wake. Wayansibunaha ila din, wananasibisha mambo hao ya uzushi katika dini. Fa fi hadhihi alaya raddun alaihim, aya hii inawarudi. Lianna ad-dina akmalahu Allah subhanahu wa ta'ala, sababu dini tayari Allah ameikamilisha. Fala majala liziyadati fihi wala nuqsan, hakuna nafasi ya kuzidisha katika dini wala kupunguza. Wala majala litashkiki watalbis, wala hakuna nafasi ya kutia shaka na kutatiza katika dini. Biannahu la yasluhu li ahli zamani almutaakhir, kutatiza watu kwamba dini hii haisilihi, haifai kwa watu wa zama hizi za nyuma. Hii ni kuwafanyia watu talbis na kuwadanganya. Alyawma akmaltu lakum dinakum, hadha kalamu Allahi subhanahu wa ta'ala wa huwa asdaqul qailin. Haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye ni mkweli wa wenye kusema. Waqala ta'ala wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islama dina. Hadha akhiru ma nazala ala nabii sallallahu alayhi wasallam. Maneno haya ndio maneno ya mwisho yaliyoshuka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa shahadatun min rabbil alamin, na hii ni ushuhuda kutokana na Mola wa viumbe vyote. Lihadha din bilkamal washumuliya wassalahiyya likulli zamanin wa makan. Allah anashuhudia kwamba dini hii ni kamili na imeenea na inafaa kwa kila zama na kila mahali. Faqauluhu ta'ala khitabun lihadhihi al-umma min awwaliha ila akhiriha, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala yanawaambia umati huu kuanzia mwanzo mpaka mwisho wake. Walaisa khitaban liljili alawwali faqat, si kwamba wanaambiwa lile jili la kwanza, umma wa kwanza peke yake. Innama huwa khitabun likulli lumma ila an taquma saa, unaambiwa umma wote mpaka kiyama kisimame. Thumma qala Sheikh hafidhahullah, amma alijma'u faqad ajma'at al-umma ala wafatihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ama ijma' ya maulama, umma umewafikiana Kufariki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lam yukhalif fi hadha illa almukhrifun alladhina yaquluna inna ar-rasula ma mata, hawalikhalif jambo hili isipokuwa wale mukhrifun, watu wa khurafat wanaosema kwamba mtume hajafa. Wayamfuna almauta ani rasuli sallallahu alaihi wasallam, wanakanusha mauti kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadha kalamun saqit, yaqulu Sheikh Al-Fawzan, hadha kalamun saqit, kalamun mardudun wadih, ni maneno yaliyoanguka, maneno yenye kurudishwa wazi, maneno haya yanakataliwa. Yarudduhu alhissu walwaqi, maneno hayo yanakataliwa na akili na hali ilivyo pia inakataa. Fa inna rasula sallallahu alaihi wasallam tuwfiya baina ashabihi wa ghusila wa kufina wa sulliya alayhi wa dufina alayhi salatu wassalam. Mtume sallam alifariki baina ya masahaba zake, akaoshwa, akakafiniwa, akasaliwa na akazikwa alayhi salatu wassalam. Hal hadhihi al-a'malu tu'malu ma'a insanin hayyin, mambo haya afanyiwa mtu aliye hai au mtu aliyekufa? Umila sallallahu alayhi wasallam muamalata al-amwat, Mtume alifanyiwa kama wanavyofanyiwa maiti wengine, alioshwa, akakafiniwa, akasaliwa, kisha akazikwa sallallahu alayhi wasallam katika kaburi yake. Hadhihi sunnatullahi azza wa jalla fi khalqihi, hii ni sunna ya Allah azza wa jalla katika viumbe vyake, wote watakufa. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Hadhihi sunnatullahi azza wa jalla fi khalqihi. Thumma aina ar-rusul alladhina min qablihi, wako wapi mitume waliokuwa kabla yake? Kabla ya mtume sallam kulikuwa na mitume wengine wengi, wako wapi? Sunnatuhu sunnatu rusuli min alladhina min qablihi, sunna yake ni kama sunna ya mitume waliokuwa kabla yake. Waqad matu, na walikufa. Wa huwa wahidun minhum yamutu, na yeye mtume ni mmoja katika wao anakufa. Hadha biijma'i ahli sunnati wal jamaa, hii ni kwa itifaqi ahli sunnati wal jamaa. Walam yukhalif fi hadha illa almukhrifun alladhina yataallaquna ala rasuli sallallahu alayhi wasallam wayastaghithuna bihi min duni llah wayaquluna huwa hayyun. Halipingi hili isipokuwa wale mukhrifun, watu wa khurafati wale ambao yataallaquna ala rasuli sallam, yani wanajigandamiza na mtume sallallahu alaihi wasallam na kufungamana naye, na wanataka istighatha, wanataka kuokolewa na mtume badali ya Allah, na wanasema yeye yuko hai. Hawa sasa wameanzisha msemo, sijui wameupata wapi watu wa bid'a wa sasa, mnaujua? Ar-rasulu hayyun fi qulubina. Min aina hadha al-kalam? Subhanallah. Ar-rasulu hayyun fi qulubina ndio nini maana yake? Mtume yuko hai katika nyoyo zetu, yani vipi tumzingatia kwamba yuko hai? Ha? Sijui vipi hao watu wa bid'a. Allahu musta'an. النبي صلى الله عليه وآله وسلم، يقول الشيخ الفوزان والدليل، الشيخ محمد بن عبد الوهاب يقول والدليل على موته صلى الله عليه وسلم قوله تعالى إنك ميت وإنهم ميتون ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون. Wewe utakufa na wao watakufa, kisha nyinyi siku ya kiyama kwa Mola wenu mtakhasimiana.
Yaqulu Sheikh Al-Fawzan, an-nabiy sallallahu alayhi wasallam lamma akmala Allahu bihi ad-din wa atamma bihi an-ni'ma tawaffahu ilayhi kama hiya sunnatullahi subhanahu wa ta'ala fi khalqihi. Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya Allah kumkamilishia dini na akakimiza neema zake, Allah akamfisha kama ilivyo sunna ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa viumbe vyake. Kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nar wa udkhila aljanna faqad faz wama alhayatud dunya illa mata'ul ghurur. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Wal anbiya'u warrusulu dakhiluna fi hadha al-umum, mitume wote wanaingia katika umumi hii ya kullu, kullu min alfadhi al-umum. Kwa hiyo mitume pia wanaingia kwamba watakufa. Fannabiyu sallallahu alaihi wasallam qad tuwfiya, kwa hiyo mtume sallallahu alaihi wasallam amefariki. Wantakala min hadhihi dunya ila rabbihi azza wa jalla, mtume amegura kutoka katika dunia hii kwenda kwa Mola wake azza wa jalla. Wa hadha thabitun binnassi wal ijma' wal qiyas, jambo hili limethibiti kwa nasi na ijma' na qiyas. Amma an-nassu fa fi qawlihi ta'ala innaka mayitun wa innahum mayitun. Hadha ikhbarun min Allahi lirasulihi sallallahu alaihi wasallam annahu sawfa yamutu, wewe utakufa na wao watakufa. Ni kumwelezea Mtume sallam kwamba atakufa. Innaka mayitun ay tamutu, wewe utakufa. Fayuqalu lilladhi yamutu hadha mayitun, yule ambaye anakufa inasemwa hadha mayitun bitashdidi lya. Wa amma alladhi tuwfiya bilfi'li yuqalu lahu maitun bitakhfif. Mait bitakhfif ni mtu ambaye ashakufa, maiti kama wanavyoita Waswahili maiti. Ile maiti ni Kiarabu, eh? Maiti ni hii Kiarabu maiti, eh? Kwa hiyo maiti ashakufa. Ama mayit ni kila mmoja katika sisi ni mayit, yani atakufa. Liqaulihi ta'ala awaman kana maitan fa ahyaynah waja'alna lahu nuran yamshi bihi fi dhulumat. Hivi aliyekuwa ni maiti tukamuhuisha, aliyekwisha kufa tukamuhuisha. Sasa mait ni mtu ambaye tayari ameshakufa. Yaqul almaitu huwa alladhi faraqat ruhuhu jasadahu. Almayitu, almayitu huwa alladhi faraqat ruhuhu jasadahu. Amma almayitu, mbona hapa imebadilika hapa akasema amma almaitu, unaona katia shakla, lakini amma almayitu fahuwa alladhi sayamutu fil mustaqbal. Almayit ni yule ambaye atakufa mbeleni. Kwa hiyo almayit bitakhfif ni ashakufa, almayitu ni ambaye atakufa mbeleni. Yaqulu Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah, wannasu idha matu yub'athun, na watu wakifa watafufuliwa. Wadalilu qawluhu ta'ala minha khalaqnakum wa minha nukhrijukum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra, kutokana na huo udongo tumekuumbeni, na katika huo udongo tutakurudisheni katika udongo. Wa minha, na kutokana na huo udongo, nukhrijukum taratan ukhra, tutakutoeni mara nyingine, yani kuwafufua. Yaqulu Sheikh Al-Fawzan intaqala ila aslin akhar Wa huwa al-imanu bil ba'th. Hapa Sheikhul Islam amegura kuelezea asli nyingine, msingi mwingine, nao ni al-imanu bil ba'th, kuamini kufufuliwa. Ay annahu laysa al-muradu laysa al-muradu ايش؟ Maut faqat. Tayib, الظاهر ليس المراد موتا فقط, si makusudio ni kufa peke yake. Khabaru laysa. Nahnu alimna walkullu ya'lam hatta alkuffar walmalahida wazanadiqa kulluhum ya'lamuna annahu la budda min almaut. Sisi tunajua na kila mmoja anajua, mpaka makafiri na malahida na zanadika wote wanajua kwamba lazima kifo ni lazima. La ahada yunkiru almaut, hakuna yoyote anayekanusha kifo. Liannahu shay'un mahsusun, sababu ni kitu ambacho kinaonekana. Lakinna sha'na fil ba'thi ba'da almaut, lakini mambo yalivyo kukanusha kwa baadhi ya watu katika kufufuliwa baada ya kufa. Hadha huwa mahallu nizaa baina almu'minina walkuffar. Hapa ndiyo mahali pa nizaa, utata na ugomvi baina ya Waislamu na makafiri. Albathu ba'da almaut, kufufuliwa baada ya kufa. Wa huwa albath i'adatu alajsam allati tafattatat wa sarat ramiman wa turaban wa tafarraqat fil ardi. Wa huwa kufufuliwa, adhamiri yaudu ila alba'th, kufufuliwa i'adatu alajsam ni kurudishwa miili, allati tafattatat, ambayo imetawanyika, wasarat ramima, na ikawa ni ramim, yani imeshachakaa, imeshaoza, waturaban, ikawa ni mchanga, watafarraqat fil ardi, na kutawanyika katika ardhi, tuadu watubna kama kanat, hiyo mili itarudishwa na itaumbwa kama ilivyokuwa, iwe kama ilivyokuwa. Lianna alqadira ala inshaiha awwala marra qadirun ala i'adatiha, sababu mwenye kuweza kuanzisha mili hiyo mara ya kwanza, huyu anaweza kuirudisha. Pale mara ya kwanza ilikuwa hakuna chochote na Allah akaumba mili hiyo. Sasa hivi kuirudisha mili hiyo ni aithari kwake. Lianna alqadira ala inshaiha awwala marra qadirun ala i'adatiha, mwenye kuweza kuianzisha mili hii mara ya kwanza ni mwenye kuweza pia kuirudisha. Thumma tunfakhu fiha alarwah, kisha itaviviwa miili hiyo roho. Thumma tataharaku, kisha miili hiyo itataharak. Watasiru min alquburi ila almahshar, na itakwenda kutoka makaburini mpaka hapo mahshar, mahali ambapo watu wote watakusanyika. Liajli alqada, liqaulihi ta'ala yauma yakhrujuna min alajdathi sira'an kaannahum ila nusubin yufidhun. وقال تعالى يخرجون من الأجداث كأنهم جراد منتشر مهطعين إلى الداع, hali ya kwenda haraka kwa huyo mwenye kuwalingania, mwenye kuwaita. La ahada yatakhallafu, hakuna yoyote ambaye atakosekana hapo, atatakhallafu. Fahadha albathu haqqun la raiba fihi, kufufuliwa ni haki, hakuna shaka, hakuna shaka ya kufufuliwa watu. Ankarahu fahuwa kafirun billahi azza wa jalla, mwenye kukanusha kufufuliwa Basi huyu ni kafir, amemkufuru Allah azza wa jalla. Walimanu bilba'thi huwa ahadu larkani sita liliman, kuamini kufufuliwa ni moja katika nguzo sita za iman. Qala fiha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an tu'mina billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadar khairihi wa sharrihi. Hizi ni nguzo sita za iman. Kwa hiyo katika nguzo hizi kuna al-iman bil yawmil akhir, kuamini siku ya mwisho, ndio hiyo ambayo watu watafufuliwa kutoka katika makaburi. Faman lam yu'min bil ba'thi wal yawmil akhir, asiyeamini kufufuliwa na siku ya mwisho, fa innahu yakunu kafiran billahi azza wa jalla, huyo anakuwa ni mwenye kumkufuru Allah azza wa jalla, walau shahida bi an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, walau salla wa sam wa hajja wa zakka wa fa'ala at-ta'at, hata lau alishuhudia kwamba la ilaha illa Allah na kwamba Muhammad ni mtume wa Allah, hata lau alisali, alifunga, akahiji, akatoa zaka, akafanya taa, maadama anakanusha kufufuliwa, huyu ni kafir. Fa idha ankara alba'tha au shakka fihi fa innahu yakunu kafiran billahi azza wa jalla. Wa adillatu alba'thi kathira, dalili za kufufuliwa ni nyingi katika Quran. Minha qawluhu ta'ala minha khalaqnakum, yani min al-ard, tumekuumbeni kutokana na ardhi. Hinama khuliqa Adamu alayhi salam abal bashar, wa fiha nu'idukum, au hinama khalaqa Adama alayhi salam abal bashar, wa fiha nu'idukum, yani ba'da al-mauti fil qubur, katika hiyo ardhi tutakurudisheni baada ya kufa, tutakurudisheni katika makaburi ardhi. Wa minha nukhrijukum taratan ukhra, na kutokana na hiyo ardhi tutakutoeni mara nyingine. Hadha huwa alba'th, hadha huwa alba'th, hii ndiyo kufufuliwa. Fahadhihi alaya tadhammanat albad'a wal-i'ada, kwa hiyo aya hii imekusanya kuanza na kurudishwa, kuanza kuumbwa na kurudishwa watu. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Wallahu anbatakum min al-ardi nabata hinama khuliqa minha Adamu alayhi salam, wakati alipoumbwa kutokana na ardhi Adamu alayhi salam. Thumma yu'idukum fiha ay bil mauti wal qubur, kisha atakurudisheni katika hiyo ardhi kwa kufa na kuzikwa. Wa yukhrijukum ikhraja, na atakutoeni kutoa. Wallahu anbatakum min al-ardi nabata thumma yu'idukum fiha wa yukhrijukum ikhraja. Hadha huwa al-ba'th, yakhrujuna min al-qubur wa yasiruna ila al-mahshar, watatoka makaburini na kwenda katika ardhi ya mahshar. Qala ta'ala qala fiha tahyaun wa fiha tamutun wa minha tukhrajun, ay tahyawna ala dhahriha wa fiha tamutun wa minha takhrujuna lilba'thi yawm alqiyama, au tukhrajuna lilba'thi yawm alqiyama. Tahyawna ala dhahriha, mtakuwa hai juu ya ardhi.
Wa fiha tamutun, na ndani ya ardhi mnakufa. Wa minha tukhrajuna lilba'thi au takhrujuna lilba'thi yawma alqiyama, katika ardhi mtatoka kwa ajili ya kufufuliwa siku ya Kiyama. Hadhihi adillatun min alquran ala alba'th, hizi ni dalili za Qur'ani juu ya sala hili la kufufuliwa. Kwa mtu anayepinga kufufuliwa ni kwamba amepinga aya za Allah subhanahu wa ta'ala hizi na nyinginezo, ndio maana anakuwa ni kafiri. Aidan yujadu dalilun aqliyun min alqur'ani nafsihi, pia inapatikana dalili ya kiakili kutokana na Qur'ani yenyewe. Wa huwa anna alladhi qadara ala albudaa qadirun ala ali'adati min babi aula. Dalili ya kiakili ni hii kwamba anayeweza, yule aliyeweza kuanza kuumba ni mwenye kuweza kurudisha kuumba min babi aula, kwa ubora zaidi. Qala ta'ala wa huwa alladhi yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu wa huwa ahwanu alayhi, yeye ndiye alianzisha kuumba kisha atarudisha kuumba huko. Wa huwa ahwanu alayhi, na hili jambo la kurudisha ni jepesi zaidi kwake. Walahu almathalu al'a fi samawati wal ard wa huwa al-azizu al-hakim. Thumma madha qala? Thumma madha qala baada hadhihi al-aya? Ha? Alladhi, hapa kwangu pamekosewa, pameandikwa alladhina. Alladhi qadara ala ijadi nnasi min adamin qadirun ala i'adatihim ba'da almaut min babi aula, yule aliyeweza kuwapatisha watu, kuwaumba watu min adam, ilikuwa hakuna kitu, huyu ni mwenye kuweza kuwarudisha baada ya kufa, min babi aula, katika mlango wa aula. Hadha dalilun sam'iyun aqliyun. Wazi? Hadha dalilun sam'iyun aqliyun. Wa min al-adillati ala al-ba'th ma yahsulu lil-ardi min al-hayati bin-nabat, katika dalili za kufufuliwa watu ni yanayopatikana kwa ardhi, min alhayati, uhai, bin nabati, uhai wa ile mimea. Anta tara al-ardha maita laysa fiha nabatun jarda, utaona ardhi imekufa haina mimea, ukame, ardhi ni kame. Thumma inna Allah subhanahu yanzilu alaiha almatar, kisha Allah subhanahu wa ta'ala yunzilu alaiha almatar, huiteremshia ardhi hiyo mvua. Thumma yumbitu nabata alladhi kana hashiman maita, kisha analeta na kuleta mimea ambayo ilikuwa ni hashima, ni yenye kuvunjika vunjika, maita ni yenye kufa. Kadhalika alajsamu fil ardhi, ni hivyo hivyo miili katika ardhi. Kanat mukhazzana fil ardhi, miili ilikuwa imewekwa katika ardhi. Fayunzilu Allahu alaiha matara, Allah atateremsha mvua. Thumma yani tambutul ajsam, kisha ile miili inamea kama vile mimea, watatakamal, na inakamilika. Thumma tunfakhu fiha ruh, kisha miili hiyo inaviviwa roho. Fa antum tarawna al-ardha kaifa takunu qahila thumma tahya bima nabata fiha, nyinyi mnaona ardhi jinsi inavyokuwa kahila, kame, kisha inakuwa hai kwa vile mimea inavyomea katika ardhi hiyo. Allahu jalla wa ala huwa alladhi yuhyi al-ardha ba'da mautiha, Allah jalla wa ala ndiye anayehuisha ardhi baada ya kufa ardhi hiyo. Qala ta'ala wa min ayatihi annaka tara al-ardha khashi'a fa idha anzalna 'alayha al-ma'a ihtazzat wa rabat, tukiiteremshia maji ile ardhi ihtazzat, taharrakat, warabat, na huzidi.
Inna alladhi ahyaha la muhyi lmauta, yule aliyehuisha ardhi hiyo ni mwenye kuwahuisha wafu. Innahu ala kulli shay'in qadir. Falladhi qadara ala ihyai al-ardi ba'da mautiha qadirun ala ihyai al-ajsami ba'da mautiha. Huyu aliyeweza kuhuisha ardhi baada ya kufa ardhi hiyo ni mwenye kuweza kuhuisha miili baada ya kufa. Lianna alkulla ahyaun ba'da almaut, vyote hivyo vitakuwa hai baada ya kufa. Yaqulu Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, wa min al-adillati ala al-ba'th, na katika dalili za kufufuliwa, annahu law lam yakun hunaka ba'thun lalazima an yakuna khalqu al-insani abatha, lau ingekuwa hakuna kufufuliwa ingelazim kuwa kuumbwa kwa watu ni mchezo. Haithu innahum yaishun, wakati wao watu wanaishi. Minhumul muti'u almuttaqi, katika wao watu kuna mwenye kumtii Allah, mwenye kumcha Allah. Almu'minu billahi wa rusulihi, kumwamini mtume wake. Wa minhumul kafir almulhid wazindiq waljabbar walmutakabbir walasi, yani katika hao watu kuna kafiri, kuna mulhid, kuna zindiq, kuna jabbar, mtu mwenye kibri, mutakabbir, asi. Kulluhum yaishun thumma yamutun, wote hao wanaishi kisha watakufa. Duna an yanala hadha almu'minu shay'an min jazaihi au yanala hadha alkafiru wa hadha alzindiq wa hadha almulhidu wa hadha altaghiya almutajabbiru ala an-nas duna an yanala jazaahu. Wanaishi hawa na wanakufa bila kupata huyu mumin lolote katika malipo yake, au huyu kafir au huyu mnafik na mulhid na huyu taghia, mtu dhalim, mutakabbir, mutajabbir, mwenye kuwadhulumu watu bila kupata malipo yake. Ingekuwa hivyo lau hakuna kufufuliwa, ingekuwa watu wanaishi hivyo wanakufa bila kulipwa. Fahal yaliqu billah an yatruka an-nasa hakadha duna an yujazia ahla al-imani biimanihim wa ahla al-ihsani biihsanihim? Je, inafanana kwa Allah kuwaacha watu hivi bila kuwalipa wenye imani kwa imani zao na wenye ihsani, watu wa ihsan kuwalipa kwa ihsani zao, wa ahla al-ijrami wal-kufri biijramihim wa kufrihim, na wale wenye makosa na makafiri kuwalipa kwa makosa yao na ukafiri wao. Hadha la yaliqu bihikmati llahi subhanahu wa ta'ala, hili halifanani na hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walihadha qal walillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi liyajziya alladhina asau bima amilu wa yajziya alladhina ahsanu bilhusna, na ni vya Allah vyote vilivyo mbinguni na vilivyo ardhini, ili awalipe wale waliofanya maovu awalipe kwa vile walivyofanya, na awalipe wale waliofanya mema awalipe pepo. Hadha la yakunu illa fi yaumi alqiyama, malipo haya hayawi isipokuwa siku ya Kiyama. Wakadhalika fi qawlihi subhana am hasiba alladhina ijtarahu as-sayyi'at an naj'alahum kalladhina amanu wa amilu salihati sawa'an mahyahum wa mamatuhum saa ma yahkumun. Hivyo wanadhania wale waliofanya madhambi tuwafanye wao kama wale waliofanya mema, walioamini na wakafanya mema, sawa sawa uhai wao na kufa kwao. Haiwezekani. Saa ma yahkumun, ni mbaya hiyo hukumu wanaoihukumu. Waqala subhanahu wa ta'ala am naj'alu alladhina amanu wa amilu ssalihati kalmufsidina fil ardi am naj'alu almuttaqina kalfujjar, hivi tuwafanye wale walioamini na wakafanya mambo mema tuwafanye ni kama waliofanya ufisadi katika nchi, katika ardhi, au tuwafanye wale wenye takwa ni kama watu waovu? Haiwezekani, haiwezekani. La yastawi ashabu nnari Wa ashabul janna, ashabul jannati humul faizun. Wa qala subhanahu wa ta'ala afahasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilaina la turja'un, hivi mnadhania kwamba sisi tumekuumbeni kwa mchezo tu na kwamba nyinyi hamtarejeshwa kwetu? Waqala ta'ala ayahsabu linsanu an yutraka suda, hivi mtu anadhania kuachwa bure bure tu. Alam yakun nutfatan min maniyyin yumna thumma kana alaqatan fakhalaqa fasawwa faja'ala minhu az-zawjayn adh-dhakara wal-untha alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyiya al-mauta, aliyeweza hayo hivi hawezi kuwahuisha waliokufa? Warudda ala al-kafiri alladhi qala, pia amerudiwa kafiri aliyesema man yuhyi al-idhama wa hiya ramim, nani atakayehuisha mifupa wakati tayari imechakafuka imeshaoza? Nani atakayehuisha? Amerudiwa biqaulihi qul yuhyiha alladhi anshaaha awwala marra wa huwa bikulli khalqin alim alladhi ja'ala lakum min ash-shajari al-akhdari nara fa idha antum minhu tuqidun. Ataihuisha hiyo yule aliyeanzisha kuumba mara ya kwanza, wa huwa bikulli khalqin alim, na yeye ni mjuzi wa kila umbo. Alladhi qaddara ala ikhraji an-nari al-muhriqa min ash-shajari al-akhdari ar-ratbi alladhi ja'ala lakum min ash-shajari al-akhdari nara, ambaye amekujalieni katika mti wa kijani moto, amejalia moto kutokana na mti. Fa idha antum minhu tuqidun, nyinyi mnawashia mambo yenu mnaotaka kuwashia moto. Alladhi qadara ala ikhraji an-nari al-muhriqa min ash-shajari al-akhdari ar-ratbi, ambaye ameweza kuutoa moto wenye kuteketeza kutokana na mti wa kijani ulio majimaji. Alladhi qadara ala hadha alla yaqdira ala ihyai al-amwat, anayeweza hivi vipi asiweze kuhuisha wafu? Wa min adillati al-ba'thi alistidlalu bi khalqi as-samawati wal ardi, katika dalili za kufufuliwa ni kuchukua dalili kwa kuumbwa mbingu na ardhi. Falladhi khalaqa hadhihi almakhluqati alhaila alazima alkabira qadirun ala an yuida alinsan, aliyeweza kuumba viumbe hivi vikubwa moja kwa moja ni mwenye kuweza kumrudisha mwanadamu baada ya kufa. Lianna alqadira ala shay'i alazim yaqdiru ala ma dunahu min babi aula, mwenye kuweza kitu kikubwa moja kwa moja ni mwenye anaweza kitu ambacho ni duni yake kwa aula, kwa mlango wa aula. La khalqu samawati wal ardi akbaru min khalqi anfusikum. Qala ta'ala awalaysa alladhi khalaqa as-samawati wal arda biqadirin ala an yakhluqa mithlahum bala wa huwa al-khallaqul alim. Hivi huyu ambaye ameumba mbingu na ardhi si anaweza pia kuumba mfano yao? Bala wa huwa al-khallaqul alim, yeye ni mwenye kuumba, yeye ni mjuzi. Waqala ta'ala ala khalqu samawati wal ardi akbaru min khalqi nnas walakinna akthara nnasi la ya'lamun, kuumba mbingu na ardhi ni kukubwa kuliko kuwaumba watu, lakini watu wengi hawajui. Yaqulu Sheikh, fahadhihi adillatu al-ba'thi allati tuthbitu anna Allah subhanahu wa ta'ala yab'athu man fil qubur. Hizi ni dalili za kufufuliwa ambazo zinathibitisha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atawafufua walio makaburini siku ya Kiyama, wa annahu yujazi kulla amilin biamalihi in khairan fa khairun wa in sharran fa shar, na kwamba Allah atamlipa kila mwenye kufanya amali kwa amali yake. Ikiwa amali yake ni kheri atalipwa kheri, ikiwa amali yake ni shari atalipwa shari.
Falyakfur alkafir waliyafsuq alfasiq, na kufuru kafiri na awe asi mwenye kuasi. Wazindiq walmulhid fa inna amamahu alba'th wannushur waljazau walhisab, mbele yake kuna kufuliwa, kuna kukusanywa, kuna kulipwa na kuhisabiwa. Amma almu'minu almuttaqi alladhi ya'budu Allah, ama mu'min muislamu mwenye kumcha Allah ambaye anamwabudu Allah, wayataqarrabu ila Allah, na anajikurubisha kwa Allah, fa inna amalahu lan yadhi', huyo amali zake hazitapotea. Fa inna hunaka maw'idan yuwaffihi Allahu fihi amalahu, kwani huko kuna ahadi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atamkamilishia amali zake, wayudhaifu lahu ajrahu, na atamzidishia thawabu zake, wayutihi ma lam yaqa fi dhannihi wa hisbanihi, na atampa mambo ambayo hakutarajia katika dhana yake, kwa fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala na neema zake. Wallahu a'lam.